Watazamaji na wasikilizaji wa Gospel Voice TV, jioni ya leo ningewakaribisha katika jina la Yesu. Mimi naitwa Reverend Monicah Njeri na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahudumu na CFF upande wa Ndikwe nikiwa chini ya Bishop George Kariuki. Niko na furaha jioni ya leo nikiendelea na ule ujumbe nilikuwa ninaongea kuhusu funguo ya maombi, na ninataka tuone vile maombi inafanya wakati tumejitolea katika kuomba. Watazamaji wangu, ningetaka kuomba na ili tuanze. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru na kuinua kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ninapoongea na watu wako wale wananitazama na kunisikiliza, ninaomba Bwana ukawabariki katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Tuseme amen. Wale wananitazama na kunisikia, na namba yangu iko hapo chini ni 0722 580 181. Ungetaka kuongea na mimi ama kuniomba tuombe, hiyo ndiyo namba yangu utanifikia. Nataka kuona ama tuone vile Mungu alitupatia funguo kama maombi, na tukiwa tunaomba tuko na funguo ya kufungua na kufunga kama vile nilisema. Ningetaka tuone katika Matthew 16, in the book of Matthew 16, Matthew 16, tupewe Matthew 16, Matthew 16 mstari wa 17, tuanzie mstari wa 17, mstari wa 17 inasema hivi: Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Verse 18, tuende mpaka 20. And I also say to you that you are a Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Then he commanded his disciples that they should tell no one that he was Jesus the Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko ama hayo ni Yesu aliambia Peter wakati alikuwa na wanafunzi wake. Yesu wakati mmoja akaenda mahali na wanafunzi wake na akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasemaga mimi ni nani? Na wakaanza kujibu na kila mtu vile alikuwa anasikia. Wengine wakasema watu wanasema wewe ni Musa. Mwingine akasema watu wanasema wewe ni Elia. Lakini Peter akajibu akamwambia, wewe ni Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Na hapo ndipo tumeanza mstari wa 17. Biblia inasema Yesu akamwambia, wewe umebarikiwa. Ni kwa nini? Kwa sababu vile umejibu, jibu lako haikutokana na wewe, lakini umefunuliwa na Roho Mtakatifu, umefunuliwa na mbingu. Na akaambiwa kwa sababu ya huo ufunuo juu yako wewe nitakuita jiwe, na juu yako nitalijenga kanisa, na gates za kusimu ama malango ya shetani haitaliweza. Na akawaambiwa, nimekupatia funguo, I have given you the keys of kingdom, funguo za kufungua katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati tunaomba tunakuwaka na keys, tunakuwaka na funguo za kufungua mambo yale iko katika siri ya Mungu, na inatupatia revelation. Kwa hivyo nataka kusema nini? Mtu yeyote anayeomba anakuwaga na revelation, si yake, lakini ni kwa sababu amekaa katika maombi, anakuwa na revelation, anajua mambo ya mbinguni, ana connect na mbinguni. Na Biblia inasema Peter akaambiwa, kwa sababu ya huo ufunuo wewe utakuwa jiwe na milango ya kuzimu haitaweza. Sisi kanisa tumepewa funguo na tunaambiwa na Yesu, na Yesu akasema milango ya kuzimu haitatuweza. Na kwa hivyo ukiwa wewe ni mtu wa maombi, Utakuwa na funguo ya kufungua na kufunga. Na akaambiwa chochote utakachofunga hapa ulimwengu itafungwa kule mbinguni. Kwa hivyo mbingu inangojea mimi, mbingu inakungojea uiambie vile unataka. Ukitaka kufunga mambo, ukitaka kufungua mambo, mbingu inakugoja wewe, kwa sababu wewe ndiye uko na funguo. Kwa hivyo ni wewe unaanza, then mbingu ina respond. Haleluya. Ukitaka haya mambo utayafungulishia, utasema haya ndio ninataka, na yale hautaki unasema haya siyataki. Kwa hivyo utakaa kulingana kile kifunguo unatumia. Na kuna mtu anaweza kuwa na funguo na haifanyishi kazi. Lazima ukiwa na funguo ifanyishe kazi. Ukienda nyumbani na uko na funguo na usimame hapo kwa mlango, utalala nje. Ukikosa kufungua utalala nje, kwa sababu lazima utumie funguo na ili ufungue. Na sisi maisha mengine tunaishi, mambo mengine inatusumbua. Unastahili tu kuchukua funguo na kunena na kuomba, na ili Mungu afanye na atende, kwa sababu aliahidi na ni Yesu mwenyewe ya kwamba chochote nitakapofunga, chochote nitakalolifunga hapa ulimwengu, hata mbingu itakubaliana na mimi na hilo jambo litafungwa. Chochote nitakalolifungua, mbingu itakubaliana na mimi na litafunguliwa. Na wacha nikwambie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, shetani hakuwagi na shida na wale wanahubiri. Shetani hakuwagi na shida na wale wanahubiri na wanasema mambo, lakini shetani anakuwa na shida na muombaji yoyote, kwa sababu anajua mtu anaweza kuwa anahubiri na haombi. Mtu anaweza kuwa anafanya kila anafanya na haombi, lakini shetani anajua unaweza kumshinda na unaweza kuharibu kazi yake wakati umeamua kuingia katika maombi. Kwa hivyo wacheni tukihubiri, tukifanya mambo, tukilisha jamii, tukiwa kazini, tuwe watu wanaomba. Kile kitakusaidia kushinda majaribu, kile kitakusaidia kushinda katika haya maisha ni kujipeana katika maombi. Na kwa hivyo shetani hana shida na yule haombi, anajua yule anaomba, huyo ndiye anaweza kumharibia kazi. Hata wachawi wanajua waombaji ndio wanaharibu kazi yao. Kwa hivyo hawana shughuli na hao wengine, lakini tukiomba kuna mambo Mungu atafanya, kuna mambo tutafunga, tuna mambo tutaombea, na hakika hatutayaona tena katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Na kwa hivyo Biblia inasema Peter akapewa funguo, na alipewa funguo kwa sababu alipata revelation. Kwa hivyo mtu anayeomba anakuwa na revelation ya ajabu. Nataka tuone katika Matthew, tuende hiyo chapter ingine, chapter 17. Tuende 17 in Matthew 17 from verse 1. Inasema hivi: after 6 days Jesus took with him Peter, James and John, the brother of James, and led them up a high mountain by themselves. Tunaenda mpaka verse 4. There he was transfigured before them. His face shined like the sun, and his clothes became as white as the light. Just then there appeared before them Moses and Elijah, talking with Jesus. Peter said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, I will put up 3 shelters, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu akachukua wanafunzi wake, akaenda na wao katika mlimani, na walikuwa wameenda kuomba. Na nikasema tunaye yule tunaweza fuata na ni Yesu Kristo. Alikuwa anaomba, alikuwa usiku anaenda mahali pa kuombea, alikuwa usiku anaenda mlimani, anatafuta uso wa Baba, anatafuta uso wa Mungu. Na sisi lazima tuwe na wakati wa kuenda mlimani, lazima tuwe na wakati wetu tumepanga wa kuomba. Tunaona in chapter 17 Biblia inasema Yesu akachukua wanafunzi wake na Peter alikuwa hapo, and John and James. Na wakaenda katika mlimani. Na wakati walikuwa naomba, Biblia inasema Yesu uso wake ukageuka, akawa white na nguo zake zikawa white. Na wakati waliona hivyo wakiwa mahali walikuwa, Biblia inasema wakaona wazee, wakaona watu wawili wakatokea na wakaanza kuongea na Yesu. Biblia inasema Peter akasema, Ama wakasema huyu ni Moses na Elijah. Hakuna mtu aliwaambia hao wazee ni kina nani, lakini revelation ikawaonyesha, wakajua, wakahisi ndani yao. Hawakuwa wameona Moses wakati mwingine, hawakuwa wameona Elijah, lakini mbingu ikawafunulia ya kwamba Yesu anaongea na Moses and Elijah. Hiyo ndio revelation. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema wakasema, Peter akasema Yesu, wacha tujenge shelters, wacha tujenge mahali pa kukaa. Na akasema tutajenga tatu, tutakujengea na tujengee Moses na tujengee Elijah. Ni kwa nini? Kwa sababu mbingu ilifunguka, utukufu wa Mungu ukashuka, na kukawa na revelation, na kukawa na kuona kile hawangeweza ona kama hawangekuwa katika maombi. Nasema nini? Wakati unakuwa wewe ni mtu wa maombi, kuna macho ingine unakuwaga naye ya ndani. Macho yako ya kiroho, masikio yako ya kiroho inafunguka na unasikia mambo yale wale wengine hawasikii. Unaweza kuwa kuna mambo wewe unaona wale wengine hawayaoni. Ni kwa nini? Kwa sababu maombi ni funguo ya kufungua masikio ya ndani isikie vizuri. Ni funguo ya kufungua masikio na macho ya ndani na ili unasikia vizuri. Spiritual eyes, spiritual ears zinafunguliwa na maombi. Mwenye anaomba anaona yale mambo mengine wale watu hawaoni. Na ningetaka kusema hii na ningetaka kukusaidia mtazamaji na msikilizaji. Hauna haja ya kwenda kutafuta madivaina. Hauna haja ya kwenda kutafuta kuulizia ni nini inaendelea na maisha yako, ni nini inakukula, ni nini inakula jamii yenu, ni nini inakula kazi yako, watoto wako. Hauna haja ya kuenda hizo njia zote. Na kanisa ya leo watu wamepotezwa na kuenda kuambiwa. Wacha nikwambie, wewe mwenyewe ukijipeana katika maombi, wewe mwenyewe ukijipeana katika kutafuta uso wa Bwana, yale mambo yote unataka kuyajua, anza ya mambo yako yote ama majibu ya mambo yako yote. Jibu la jamii ni wewe uko nalo. Jibu ya huduma yako uko naye. Jibu ya taifa letu, jibu ya yale mambo yote tunaona ni magumu, tuko nalo. Tuko nalo aje? Tukiomba Mungu atatufunulia. Mungu atatupatia mwelekeo. Mungu atatuambia hii ndio njia. Mungu atakwambia hii ndio unastahili kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikubali kutoka katika njia za Bwana na unaenda kutafuta msaada na mahali pengine, unaenda kuulizia Mungu anasema nini juu yangu. Hauna haja ya kwenda kuulizia, wewe mwenyewe ndiye unastahili uwe umejipeana katika maombi, na ukijipeana utasikia na Mungu atakufunulia mambo yote katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu watu wamekuwa wadhaifu na laziness ya kuomba, unakuta watu wengi hata anaweza kukosa kuingia kanisa, aende mahali ataenda kuambiwa, kuelezewa na mambo hayo yote. Wacha nikwambie iko, lakini mambo mengi ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni ya uongo. Watu wanataka kudanganywa. Watu wamedanganywa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu wamekataa kujipeana katika maombi. Wacha nikusaidie msikilizaji wangu. Wacha nikusaidie mtazamaji wangu. Ukijipeana katika maombi, wewe utakuwa salama. Utakuwa hautapoteshwa. Watu wengi wametoka kanisa zile zinaongea ukweli. Watu wengi wameondokea mapastors wale wako na neno la ukweli na wanatafuta kwenda kudanganywa. Na wakati huu ni wakati wa mwisho, ni nyakati za mwisho. Ni lazima tusimame. Tusimame na ukweli na tusimame na utakatifu. Na Mungu wetu anasema yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo tukitafuta uso wa Bwana, na kwa sababu uko na funguo, utakuwa na revelation ya kujua kile chochote unataka kujua. Ukisoma in the book of Acts, Acts in chapter 27, ni wakati Paulo alikuwa ameshikwa na alikuwa anapelekwa Rome. Na Biblia inasema in verse 22, nipatiwe 22 to 26. Biblia inasema in the book of Acts 27, Paulo alikuwa na wafungwa wengine na walikuwa wamewekwa katika meli na walikuwa wanapanda, wanaruka, wanafuka waende ng'ambo ile ingine ya Rome, kule walikuwa wanapelekwa. Na Biblia inasema walikuwa katika meli na ilikuwa na watu wengi na wafungwa wale wengine, na hata yeye alikuwa hapo. Na ningetaka ujue kitu kimoja ya Paulo, alikuwa ni muombaji. Biblia inasema hata kuna wakati mwingine walikuwa wamefungiwa katika jela na walisala saa 9 wakaamka wakaanza kuabudu Bwana, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kuomba mpaka milango ikajifungua yenyewe. Hivyo ndivyo maombi inafanyaga. Maombi inafunguaga hata ile milango haiwezi kufungua na mtu, hata ile milango haiwezi kufunguliwa na pesa. Ukiomba hiyo milango inafunguka. Kwa hivyo katika hii Acts 27 and verse 22, wacha tuone ni nini iliendelea. Wakiwa katika hiyo shida, wakiwa katika meli na wakiwa katika baharini, na kukawa na upepo mkubwa sana na wakazama. Na Biblia inasema wakakaa huko, wakakaa mahali kuna giza, hakukuwa na mwangaza, hakukuwa na nini. Lakini hata kama walikuwa huko, Paulo akaongeleshewa na Mungu. Paulo akawa na ufunuo, kwa sababu mtu anaomba, hata kama utakuwa katika giza, hata kama utakuwa katika shimo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema hivi in verse 22, but now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost, only the ship will be destroyed. Verse 23, last night an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me and said, do not be afraid, Paul. You must stand trial before Caesar, and God has graciously given you the lives of all the sail with you. Verse 25. So keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me. 26. Nevertheless, we must land aground on some island. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni wakati kulikuwa na upepo mkubwa sana baharini, lakini Paul akawaambia, akasimama, akatia watu wale walikuwa katika hiyo meli nguvu. Wewe ukiwa ni mtu wa maombi, utakuwa ni wewe utakuwa ukiweka wale wengine nguvu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe unaona kile hawaoni, wewe unasikia kile hawasikii. Kwa hivyo akawaambia, msifadhaike, msifadhaike, muwe na nguvu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu jana usiku malaika wa Mungu alinitokea, na wakati alinitokea aliniambia hakuna atakayepotea, lakini meli ndiye itapotea, lakini sisi hatutapotea, sisi hatutapotea. Kwa hivyo mjitie nguvu, tutatokea na tutaenda turad nchi iliyo na nchi kavu. Kwa hivyo tutatoka katika hii shinda kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Hiyo ni nini? Paulo alikuwa na revelation, ama aliona kile wale wengine hawakuona, alisikia kile wale wengine hawakusikia. Walikuwa na wale wengine, lakini ni yeye tu malaika alimtokea na akamwambia hamtaangamia, na wewe utaokoa hawa watu wote uko na wao. Kwa hivyo tukiwa watu wa maombi, tutaokoa maisha yetu, tutaokoa jamii zetu, tutaokoa huduma zetu, na tutaokoa hata wale wengine katika jina la Yesu. Ni kwa nini? Because you see and you hear beyond the others. Unasikia na unaona kile wale wengine hawaoni. Haleluya. Wacheni tutafute Mungu kwa sababu ni mwema. Hiyo ingine ningetaka tuone in the book of Luke. In the book of Luke, maombi ni funguo ya kuondoa, it removes every delay. Inaondoa kucheleweshwa. Unajua kuna mambo unaweza kuwa umeombea lakini inachelewa na kufika. Lakini wakati tunaomba hakuna kucheleweshwa kwa mambo. In the book of Luke and chapter 18, funguo ya kuondoa kucheleweshwa. Key to remove delay in my life, in your life. Wacha tuone verse 6. Verse 6 to verse 8. Biblia inasema hivi, and the Lord said, listen to what the unjust judge says.
And will not God bring about just for his chosen ones who cry out to him day and night? Will we keep putting them off? I tell you, he will see that they get just and quickly. Hallelujah. Underline that word. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo katika hiyo Luke 18 ni Yesu alipeana mfano, na alianza kupeana mfano na hakimu mmoja pamoja na mama mjane. Na vile alikuwa anaenda kwake, alikuwa anataka mlipishie, alikuwa anataka kuna kitu alikuwa anataka amfanyie. Lakini Biblia inasema huu mfano Yesu akasema huyo jaji hakuwa anasikiliza huyu mama. Lakini Biblia inasema ukiendelea na kusoma from verse 1 ya kwamba huyu jaji ikafika siku moja akasema huyu mama amenisumbua sana na ningetaka asikuje hapa tena. Kwa hivyo Biblia inasema huyu judge hakuna mtu alikuwa anaheshimu hata Mungu, lakini akaona huyu mama hachoki na kukuja kwangu, hakosi na kuniuliza nimulipishie ama nimuitishie haki yake. Kwa hivyo akasema nini? Kila ninastahili kufanya sasa ni kumpatia na kumsaidia kile anataka. Sasa Yesu anasema, mumesikia kile huyo jaji anasema. Ati yeye haogopi Mungu, ni jaji haogopi Mungu, ni hakimu haogopi Mungu, haogopi mtu. Na anasema hivyo. Naye anasema, je, anauliza swali in verse 7, je, mimi Mungu nawezaje kukosa kulipishia wana wangu, kulipishia wale wanaonitafuta, wale wanaoniomba mchana na usiku? Nawezaje kosa kuwalipishia? Nawezaje kosa kuwajibu maombi yao na kuwajibu haraka? Haleluya. Kwa hivyo wakati tunaomba, tunaondoa kuzuiliwa, tunaondoa kucheleweshwa mambo yetu katika jina la Yesu. Na ujue huyu hakimu alikuwa na kile huyu mama alikuwa anataka, lakini alikuwa anakataa, alikuwa anashikilia jibu lake, alikuwa anakataa, alikuwa anamchelewesha, alikuwa anamchelewesha kumpatia, na alikuwa na hiyo jibu. Lakini Mungu anasema, Yesu anasema, his chosen people, wale wameamua kumtafuta na maombi, hatakosa kuwalipishia, hatakosa kuwapatia jibu. Na Biblia inasema he is just, but the judge, hakimu yule wa dunia alikuwa unjust. Kwa hivyo Mungu wetu is a just judge. Anaamua kesi na ukweli. Na hakuna wakati Mungu wetu atakuwa mwongo. Kwa hivyo wewe ukiomba, kwa sababu Mungu wetu ni wa ukweli, lazima atajibu, na atajibu na ukweli wake. Na wacha niseme ya kwamba si watu wote wanaweza jibiwa maombi. Wacha msikilizaji wangu nikwambie hapa, si watu wote. Na ninaona ikiwa wewe haujamjua Mungu, ukiwa wewe haujaokoka, ile ombi lako very effective, na ile ombi Mungu anaweza isikia yako ni kuomba msamaha wa dhambi. Ukiomba msamaha wa dhambi ukiwa wewe haujaokoka, utajibiwa haraka. Utajibiwa haraka na utafanywa mwana wa Mungu. Lakini sisi tumeokoka, we are a chosen people. You are a chosen person. So you have right to stand before God. Uko na right, uko na haki yako ya kusimama mbele za Mungu na kumuomba usiku na mchana na kumulilia. Na Biblia inasema lazima atakujibu, ni kwa sababu ni Mungu wa haki. Tunaona kama Daniel, Biblia inatuambia kuhusu Daniel. Biblia inasema Daniel alienda katika maombi na akaanza kuomba. Na Biblia inasema akajibiwa siku ya kwanza. Lakini Biblia inasema mfalme wa Persia akashika hiyo maombi. Akashika maombi. Kwa hivyo kuna demons, kuna mapepo inashikaga baraka zetu, inashikaga vile vitu zetu Mungu ameachilia. Lazima tupigane vita, lazima tuchukue hii funguo na ili tupigane na ili tupokee baraka zetu. Na Biblia inasema Danieli akawa hapo, lakini kwa sababu alikuwa katika maombi, haleluya, Mungu akatumana Na akapigania Daniel. Biblia inasema Angel Michael akatumwa, akaenda akapigana, akapigania Danieli ili Danieli jibu lake likamfikie. Na kwa sababu alikuwa katika maombi 21 days, Danieli jibu lake likamfikia kwa sababu alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Tukiomba, Biblia inasema tunaondoa kucheleweshwa kwa baraka zetu. Maombi ni funguo ya kuondoa delay. It removes all delays in our lives. Baraka zako zinashikiliwa mahali. Baraka za kile unaombea zimeshikiliwa mahali. Lakini wacha nikwambie, usife moyo, endelea, persist. Huyu mama hakuchoka, alikuwa anaenda leo, anaenda kesho. Nadhani alikuwa anaenda asubuhi, ni kama dawa, anaenda saa 7, anaenda jioni, lakini alipata kile alikuwa anataka. Kwa nini? Kwa sababu hakuchoka. Na Yesu akasema, tukianza hiyo Luke 18, tusife moyo, tusichoke na kuomba, usichoke na kumuita Bwana, usichoke na maombi, kwa sababu uko na funguo ya kukufungulishia mambo yale yote unataka. Ati ya kwamba mimi nitajibu watu wangu na nitawajibu na ukweli, na sitakawia, nitawapatia, nitaleta jibu za maombi zao haraka, kwa sababu I am a just God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapomalizia, ningetaka kukutia nguvu kama vile Paul alitia wale walikuwa na wao katika baharini, na akawaambia hatutakufa, hakuna mmoja wetu atakufa. Na wewe nataka kukwambia, katika hiyo shinda uko ndani yake, katika hiyo jambo unasikia ni kama itakuua, katika hiyo jambo katika jamii yako unaona ni kama itamaliza jamii, hiyo jambo uko naye katika huduma yako unaona ni kama itamaliza huduma yako, hautamalizika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mbingu iko pamoja na wewe. Ni kwa sababu Mungu anasikia maombi yako na atajibu katika jina la Yesu. Nataka ninapomalizia tuombe. Siku ya leo ningetaka tuombe. Na pengine uko mahali unasikia kweli uko katika kona, unasikia kweli hapa mimi hata ninasikia ni kama ninaishiwa na nguvu. Niko hapa kukutia nguvu na nikwambie usife moyo, wacha tuendelee na kumtumainia Mungu. Yesu akauliza hapo, nikirudi nitakuta imani, nitakuta imani. Wacha nikwambie, maombi yetu tunachanganya na imani. Kwa hivyo ningetaka uinue imani yako ukiendelea na kuomba, na tukiomba uinue imani yako kwa hiyo jambo gumu unapitia, na hakika utaona majibu ya hiyo jambo katika jina la Yesu. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu na umesema unajibu na utatujibu haraka. Kuna maombi watazamaji na mtazamaji wangu ameomba kwa siku nyingi, ameomba kwa miezi, ameomba kwa mwaka, lakini neno la siku ya leo amesikia ya kwamba wewe unasema unajibu haraka, na ninaomba ya kwamba hii ombi ya mtazamaji wangu ile amekuwa akiomba, nimeamini pamoja na yeye, Bwana utakutana na ombi lake, utampatia jibu kwa utukufu wa jina lake. Wale wote wako na shida, wale wote wagonjwa, Bwana, nimechukua imani pamoja na yule anayenisikiliza, na ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ile jamii shetani alikuwa anaipiga, ile huduma shetani alikuwa anaipiga, Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba hii jamii itasimama, hii huduma itasimama katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na umetuambia tuombe usiku na mchana, kwa sababu unasikia na utajibu. Wacha mtazamaji wangu na msikilizaji wangu apokee kile Bwana amekuomba kwa siku nyingi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Kama vile nilikuwa nimesema, majina yangu ni Reverend Monica na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Namba yangu ya simu ni 0722 58 181. Kanisa letu liko barabarani ukielekea Mugoiri ya CFF, uko karibu hapo. Tunaanza ibada saa 4 mpaka saa 7. Ukiwa hakuna mahali unaendaga church, you are welcome. Na tuko na fellowship siku ya Wednesday na siku ya Friday every saa 11 mpaka saa 12. You are welcome and God bless you. Amen.